Mwandoya safi! Mwandoya safi! Ndugu zangu wa Mwandoya, mimi leo kwanza nimefurahi kwa namna ambavyo mmejitokeza kumpokea mgombea wetu wa urais ndugu Luhaga Mpina. Amethibitishia Watanzania wote kwamba leo yuko nyumbani. Asanteni sana watu wa Mwandoya. Ndugu zetu wa Mwandoya, tumekuja leo kwa sababu moja tu kubwa. Huu ni mwaka wa uchaguzi, mwaka 2025. Nchi yetu inapita kwenye wakati mgumu kuliko wakati wowote, wakati ambao hata ukiwa na njaa unaambiwa useme umeshiba. Leo tuko na Mpina hapa baada ya kuwaambia kwamba Mwandoya hawana barabara, lakini CCM walitaka aseme kwamba barabara zipo, mama anaupiga mwingi. Mpina alikataa. Leo tuko Mwandoya ambayo ipo ukanda wa Ziwa. Nchi yetu ni moja kati ya nchi zilizo kwenye nchi za maziwa makuu. Maziwa hayo yapo ukanda wa Ziwa, lakini ukanda wa Ziwa una shida ya maji, watu hawana maji na wanatakiwa wabunge waseme maji yapo, mama anaupiga mwingi. Mpina amekataa. Leo yuko ACT Wazalendo. Leo tupo ukanda wa Ziwa, mkoa huu wa Simiyu, Shinyanga, mikoa ambayo inachimba dhahabu, inachimba almasi, ni mikoa tajiri, lakini pia ndio mikoa inayoongoza kwa raia masikini kuliko wote hapa Tanzania. Na serikali iliyopo inataka wawakilishi, wabunge waseme kwamba watu wa Mwandoya, watu wa kanda ya Ziwa ni matajiri, mama anaupiga mwingi. Mpina kakataa. Tumekuja naye leo hapa Mwandoya. Tumekuja kufanya kazi moja tu, kuianza safari ya ukombozi wa nchi yetu. Safari ya ukombozi, tuko tayari, tuko tayari. Sasa nataka nitumie muda huu kuwakumbusha watu wawili. Kwanza, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inayo historia ya kutosimamia uchaguzi vizuri, inayo historia ya kuaminiwa kwamba inaweza kutangaza matokeo ya aliyeshinda kwamba kashindwa na aloshindwa kwamba kashinda. ACT Wazalendo tumesema uchaguzi huu tunakwenda kulinda kura, tunakwenda kulinda. Luhaga Mpina akishinda atatangazwa, sawa sawa. Sisi sote tutakwenda kulinda kura zetu, sawa sawa. Tuko tayari, tuko tayari kanda ya Ziwa. Ninawaomba twendeni tarehe 25 Oktoba 25, tarehe 29 tukapige kura na kulinda kura. Ujumbe ambao tunautoa kwa INEC, hatuko tayari tena kuchezewa, hatuko tayari tena. Nchi yetu ina majanga mengi na wananchi ndio wahanga wakubwa. Leo tuna nchi ambayo raia wanajutia kuwepo kwenye taifa hili. Huu ndio ukanda ambao unafanya Tanzania kuwa ndio nchi ya pili kwa kuwa na mifugo mingi hasa ng'ombe hapa Afrika, lakini ndio ukanda ambao hawana mipango ya matumizi ya ardhi, wafugaji wamebaki ni masikini, nchi ina wafugaji wengi, lakini pia ukanda wa wafugaji ni ukanda wa watu masikini. Uchaguzi wa mwaka huu tunakwenda kusimama kama raia kuiambia dunia kwamba tulipofika Watanzania hatuko tayari tena kuongozwa na wale ambao hatukuwachagua. Sawa sawa, Mwandoya, mko tayari kuchagua uongozi mpya wa ACT Wazalendo? Wote wanaosema tuko tayari kuhakikisha rais wa Muungano, rais wa Zanzibar wanashinda na wanatangazwa, wanyooshe mikono. ACT Wazalendo, Asanteni sana. Sasa nimkaribishe kiongozi wa chama ili aendeleze protocol. Tuna muda mfupi. Karibu sana.